Kwanza kabisa namshukuru dada Dina kwa kuniona tokea mara ya mwanzo kabisa, na hii ikawa mara ya pili kuja Kitchen Party Gala Uswahilini. Lakini pia naishukuru EFM kwa kuniona na kunisapoti siku zote. Ninaitwa Halima, ni binti ambaye nimezaliwa mwaka 1989 mwezi wa 11. Lakini nilianza shughuli zangu za magari wakati niko na kazi ya ukondakta mwaka 2009. Nilikuwa kama kondakta, nikaendelea na kazi mpaka 2019 kuingia udereva. Lakini mwezi wa 5 tarehe 22 mida ya saa 3 kuna kijiji kinaitwa Hulia, wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma. Wakati natoka zangu Songea na kuja Dar es Salaam siku ya Jumapili, kwa bahati mbaya kama vile mstuko ulinikuta baada ya kuona mtu ambaye namfahamu mbele yangu anakatiza kwenye kona ya mwisho kabisa. Ni ule mstuko ulivyonikuta, nikawa nataka kumkwepa kwa sababu nimejiuliza kwa nini huyu hapa alafu ni mtu ambaye namfahamu. Kwa hiyo niepushe uhai wa maisha yake. Lakini kwa bahati mbaya wakati namkwepa namkwepea kushoto, kulia gari inanilaza kushoto. Alafu kushoto yenyewe kulikuwa kuna gema na kama mfereji hivi ambao unashuka down, yani unashuka chini, yani kama mteremko fulani. Nikawaza usalama wa watu ambao upo na kushoto ambako naenda navutwa na ile gari, ikabidi nitoe mkono wangu wa kulia ni support steering kurudi upande wangu, gari iangukie kwangu, niepushe kuingia gari kule maporomokoni. Kwa bahati mbaya nikasahau kurudisha mkono wangu ndani ambao nilikuwa napata nguvu kama support ya kurudisha gari upande wangu. Lakini baada ya lile tukio kuna kaupepo fulani kanapita. Kale kaupepo unakuwa kama naona muda ule sijui ndo Israeli inakuwa anapita kutafuta roho, lakini kwa bahati nzuri namshukuru Mungu kwa kuwa niliomba dua pia kwa ajili ya abiria wangu. Hakuchukua roho ya mtu yoyote, ila aliondoka na mkono wangu. Ila kilichofanyika pale baada ya ile kustuka kujijua kwamba nimesha katika mkono, nilikumbuka mwalimu wetu wa skeni alituambia kwamba gari hizi zikisha paki zima gari. Kwa hiyo nikaangalia usalama wa ile gari kulipuka na umeme huko nyuma ya mgongo wangu pale. Nikazima gari kwa mkono wangu wa kushoto, nikazima stop engine ili gari isilipuke watu wakafa. Aisema maumivu ya mfupa ni makali na yanazidi uzazi. Mimi nimepitia uzazi wa chini, uzazi wa operation. Maumivu ya mfupa ni makali mno, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kilichonifanya niwe wa hivi, kwanza nina imani, naamini kile kitendo hata kama ilitokea shetani alipita, yule ni shetani ambaye alivaa sura ya kibinadamu, siamini ushirikina. Naamini Mwenyezi Mungu aliniepusha kupitia yule shetani. Naamini labda alitaka roho yangu au roho za watu ambao nimewabeba, lakini aliondoka na kiungo changu. Kwa hiyo kilichonifanya mpaka sasa hivi nimekuwa strong ni kwa sababu ya imani na subira ambayo nilikuwa nayo. Sikuangusha watu wangu ambao walikuwa wananijua na wale ambao wako TikTok walikuwa wanapenda sana kufuatilia kazi yangu. Sikutaka niwaangushe, isipokuwa baada ya lile tukio Mheshimiwa Waziri Gwajima alinifuatilia baada ya kuona na ile imani, na yeye aliguswa. Alivyoguswa akanisaidia kipengele cha mkono, kwa sababu nilimwambia mama nataka niendelee na ndoto yangu, sitoacha kuendesha basi. Kwa hiyo nilimpigia simu tukazungumza, na yeye alikuwa ananifuatilia sana wakati niko hospitali, akanisaidia sana. Nashukuru nilivyotoka ameendelea kuwa pamoja na mimi, na Mwenyezi Mungu akipenda nitaweka mkono wa bandia kwa udhamini wa Mama Gwajima. Mwenyezi Mungu amweke na aweze kuendeleza wanawake.